The playlist.
Na as I told you, nitakuwa na Maua Sama kwenye show la Kibabe The Playlist. Anakuja kutambulisha ngoma yake mpya na mastori kibao. You already know. Maua, inakuwaje?
Safi, mambo.
Safi mzima.
Yeah.
You look good though.
Thank you, thank you so much.
Umeminya kizazi sana. Wewe hujataka kupaka paka rangi nywele nini? We nywele zako zina rangi lakini ndo kama za kawaida sana.
Yeah, siku nini zile za kijani. Ni follow trend ama ni
Mambo ya trend sasa hivi ndio vitu vya moto hivyo.
tutajaribu labda huko mbeleni. Ila for now I like to keep my brand this way.
Oh yeah.
Yeah.
Ni brand ambayo unataka kuitengeneza ya? Yes. Last time nadhani ngoma yako ya mwisho ilikuwa ni Katukatu ya? Na the video tayari ilikuwa imeshatoka, lakini kwa yule ambaye alitazama ile video, mimi nilikuwa na maswali kadhaa kwenye video.
Yeah. Yes.
Moja ilikuwa ni yule jamaa ambaye ametokea kwenye video, kuna scene fulani mlikuwa kama mnagombana, especially like yana ana chat na simu, unajaribu kuzungumzia tukio kama jamaa anazingua, yuko busy sana na simu, na kama ana chat na mtoto tena mwingine, alafu ni kama vile unakuja unafumania.
Yes. Yeah.
Alafu kuna scene alikuchukua kama akakurusha hivi. Ilishawahi kutokea kwenye maisha yako ya kawaida kama jamaa amekupiga hivi au amekurusha amekuzingua mpaka ukaamua kuiweka kwenye video yako ya Katukatu?
Kugombana, yes, inatokeaga sana. Yeah, nimeshagombana kwenye mahusiano kama vile kwenye katukatu, sababu mara nyingi unapoandika nyimbo hutoki mbali sana kwenye yani kwenye maisha halisi, yes.
Maisha halisi.
Kwa hiyo mimi nilivyotoa katukatu ama nyimbo zangu nyingine zozote, hata kama sitajiimbia mimi moja kwa moja, lakini kuna maneno mawili matatu ambayo lazima yatakuwa yananigonga mimi moja kwa moja.
Yeah, sasa wakati mko on set kile kitendo kilikuwaje?
Yes.
Ulivyorushwa vile?
Tulirudia mara nyingi.
Ulirudia sana eh?
Yes, lakini mwisho wa siku tukapata kile ambacho tulikuwa tunatafuta.
Na pale wakati unapanda ngazi mpaka unafika nadhani ni dining pale, jamaa akamweka mtoto juu ya meza na nini, umeenda kufumania, ilishawahi kutokea hiyo?
Yes. Hapana. Sikuwahi kufumania like that.
Hiyo story ilikuwaje mpaka ukaamua kuweka kwenye video yako?
Well, ni story ambayo ilikuwa inahusiana na maudhui ya nyimbo, kwa sababu nyimbo yenyewe ilikuwa ni a heartbreak song. Kwa hiyo moja kwa moja lazima tunge mimi na director wangu Hans Kana tungekuja moja kwa moja kwenye kuangalia jinsi gani tunaweza tukafananisha nyimbo na maudhui ya nyimbo pamoja na kwenye picha video.
Oh yeah.
Yes.
Na ulishiriki pia kwenye ngoma ya Bounce ya Vanessa Mdee.
Yes.
Again, ngoma zako nyingi sana zinakuwa zina swala la mahusiano mahusiano, mapenzi mapenzi sana na nini. Kwenye Bounce kila mtu anamgombania mchizi mmoja, like wewe na Vanessa mnagombania.
Yes.
Again, ni real situation ilishawahi kutokea?
Kumgombania mwanaume mmoja? Hapana. Sio, kwanza siwezi kujikuta nagombania mwanaume.
Haijawahi.
Yeah.
Hujawahi kugombania kabisa?
Sijawahi kugombania mwanaume.
Wewe kugombaniwa, wana wanazipiga kabisa kwa sababu ya Maua.
I can't help it, lakini sometimes inatokea kwamba unakuta two guys wanakutaka at the same time, so wanakuwa wanavotuma ile. So mimi lakini kugombania mwanaume, hata ikitokea kwamba kuna mwanamke anayetaka mwanaume wangu, I always let the guy decide. Yani namwachaga the guy yule mwanaume yeye mwenyewe aamue kwamba
Anataka kuwa wapi?
sababu mwisho wa siku you can't force, huwezi kumforce mtu awe na wewe ama unagombania nini. Yes.
Oh yeah. Sasa kucheza vile na V na nini, hayo ma feelings yalikuwaje?
Ile ni feeling ya nyimbo ambayo tumeweka mara nyingi kwenye wasichana, hata kwenye social networks hizi mitandao ya kijamii tunaona mara nyingi watu wanavutana sana, wanagombana sana kwa sababu ya mwanaume.
Watu wanavutana sana.
Kila mtu anavuta kwake, anaangalia the way anavyoweza kujinadi ili ampate mwanaume. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo, inaweza kuwa sio kwangu, lakini wapo kila sehemu.
Oh yeah. Yeah.
Yes.
Again, ngoma ya Bounce iko kwenye album ya Vanessa Mdee ya Money Mondays, na kulikuwa kuna party kubwa sana ya listening party ya Money Mondays.
Yes, yes. Yes, yes.
I was there, lakini unfortunately mimi sikukuona.
Yes. Yes, sikuwepo na tayari nilimwambia, na kitendo cha mimi kutokuwepo iliniuma sana. Kwa sababu mimi mbali na kwamba Vanessa ni mtu ambaye tumefanya naye ngoma kwenye albamu yake, amenipa privilege ya kuwepo kwenye albamu yake, lakini pia ni mtu ambaye namkubali and then tunaelewana, lakini nilimueleza kwa nini sikuwepo akaelewa.
Oh yeah.
Yes.
Na kuna chochote kile ambacho unakipata off the album kutoka kwenye album ya Money Mondays kwa sababu umeshiriki mule ndani, labda kuna
Yes. Sana. Kwa sababu mimi nahisi Vanessa ni mkubwa, amekuwa sana international. Mimi ambapo nilikuwa bado sijavuka hiyo mipaka international. Kwa hiyo kupitia nyimbo ya Bounce nimeweza kupita mashabiki wengi na connection nyingi ambazo nimeweza kuzipata mwenyewe. Watu wengi wameweza kuelewa kwamba kuna Maua Tanzania. So it's a very, yani ni hatua kubwa ambayo nimeweza kuipata kupitia Vanessa Mdee.
Kuna mkwanja wote unaingia kwako?
Yes, of course. Yeah.
Kutoka kwenye Money Mondays kwa sababu ya huo wimbo.
Yeah, of course tunapata mikwanja kupitia vitu vingi through the song, lakini For now it's Vanessa's song, so it's her song. Lakini amenishirikisha, lakini at the end of the day kuna naweza nikautumia kwenye performances and everything, because that's how I get money through the song.
Oh yeah, lakini sio kwenye mauzo ya kwenye album.
Yeah. No, kwa sababu mwisho wa siku nimepata kikubwa zaidi kutoka kwenye album, kutoka kwenye nyimbo, more than money. So mimi I wanted the connection na everything ambayo ni kweli nimepata. So mimi hicho ni kikubwa zaidi kuliko hela.
Oh yeah.
Yes.
Na status yako ya mahusiano kama iko chini chini sana hivi na mpaka watu wanaipigia mstari moja kwa moja kwamba una date na msanii mwenzako Bill NASS, kwa sababu wewe sio mtu wa kushare sana ya. So umekaa kwa nenga ya?
Kweli? Mbona hiyo nimeikuta hapa, hata sijai kukutana nayo somewhere else.
Kwa sababu wewe sio mtu labda wa kuonesha onesha sana mpenzi wako, hata Valentine hapa juzi na nini, watu walikuwa na mambo yao, wengine walikuwa na maua mekundu, wengine meusi, lakini we ni mtu wa low key sana na nini.
Yeah.
Sasa na ndio maana watu wanahisi labda Nenga inawezekana mna date chini chini.
Hapana, mimi huwaga napenda kuenda different from all the people. But it doesn't mean sina maisha ya kimahusiano. Lakini huwaga napenda kuweka my music and my work, my life, lakini mahusiano yangu ni ya kwangu. Kwa sababu sio kama nayaficha, lakini kuna tofauti kati ya privacy na secret. Yeah, so kwangu mimi ni private. It's not a secret, but it's a private. Lakini kwenye hizo za Bill NASS, no. Kwa sababu mimi na Bill NASS tunaheshimiana sana, ni marafiki na washikaji, lakini hamna chochote cha kimapenzi.
Oh yeah.
Yes.
Umekuja na ngoma yako mpya na kuelewa, na ni kama vile like wewe kuna mwana unamuelewa sana, yani umeloa, umechanganyikiwa.
Yeah.
Na mara nyingi sana jamii inakuwa haielewi pale ambapo mtoto wa kike anamtokea mtoto wa kiume, ya?
Yeah. Exactly.
Yeah, lakini wewe kwenye hii ngoma ni kama unaamua kumchana mchizi like na kuelewa na moyo wangu unavyokupa, usiniumize na vitu vya namna hiyo. Yeah.
Yeah.
Umeenda the other way round again.
Yes.
Yeah.
Yes.
Hayo macourage unayatoa wapi kumchana mchizi wakati kikawaida inabidi mwanaume ndo amtokee mtoto wa kike, lakini this time Maua ndo kama anamchana mchizi?
Ndio maana nasema mimi huwaga napenda ku go different. Kwa sababu unavyofanya nyimbo ambayo, I mean, unavyofanya maisha yakishakuwa kama mtu anaweza kwenda kila siku imezoeleka kama ni hivi. Lakini mwisho wa siku ukaibadilisha ile, labda wengine wanafuata. Pengine tunavyoona Rihanna anafanya hivi, mara yuko Puma, mara anatoa nyimbo za namna hii, ameweka nywele hizi na sisi ndio tunaweka mpaka nywele inaitwa style ya Rihanna. Pengine one day kuna vitu ambavyo mimi nitakuja kufanya and then watu wataniangalia. Kwa hiyo maybe by doing, mimi naamini siku hizi wanawake wanaweza kuwaeleza wanaume wanapokuwa wanakuwa na feelings za kimapenzi.
Wewe umeshafanya hivyo
Sijawahi kufanya, lakini ikinitokea naweza kufanya.
kwenye ngoma yako hii hapa ni true story na kuelewa. Is there a guy ambaye unamuelewa?
Yes, lakini anajua kama namuelewa kwa sababu it's like we are together, but yes, lakini sio kwamba ndo natakiwa ni approach.
Mpo naye?
No, we are, hizo ni vitu ambavyo mimi natakiwa nijue sasa.
Kwa muda gani?
Like, but it's not a secret, but it's private.
It's private.
Yes. Yes.
So ni kwamba hii ngoma unamuelezea huyo jamaa ambaye upo naye, ambaye mpaka sasa hivi umeamua kumweka chini ya maji?
Well,
Umeamua kusend a message through a record?
no, hii nyimbo inahusiana ni mtu anayemwelewa mwanamume ambaye hajawahi kuwa naye. Yaani hajawahi kuwa naye kabisa. It's like ndo anamtengeneza sasa ili awe naye.
Ndo anamtengeneza.
So sidhani kama kwa mimi inanihusu.
Oh yeah.
Inawahusu wale wanawake ambao wana ama wanaume ambao wanakuwa na feelings za kimapenzi ambao wanashindwa kusema. So it's for them.
Inaenda hivyo.
Yeah.
Na mara nyingi project zako zinavyokuwa zinatoka, ikitoka audio inakuja na video. This time kama audio kwanza, kuna sehemu umekwama.
Video pia iko tayari. Yes. Kwa hiyo yeah.
Video iko tayari eh?
Ni kwamba tu tunapanga lini tuitoe between these days.
Yeah.
Yes. Yeah.
Kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea? Kwa sababu ngoma imetoka, hii tunaita ni fresh from the oven, yeah?
Yes.
Imetoka studio just today na imekuwa mastered just today.
Yeah.
Na mimi personally nimepokea emails tatu za ngoma hii. Ya kwanza ilikuwa ni kama demo, ikaja email ya pili ikasema kwamba tusitumie ile ya kwanza kwa sababu ya pili ndo the final one. Pia ikaja ya tatu ikasema tusitumie hiyo ya pili, ya tatu ndio the final one.
Yeah. Yeah.
Imetoka fresh from the oven, imetoka fresh from studio mpaka on air, lakini hapa kama kulikuwa kuna that delay.
Yes.
What happened?
Well, with me nahisi kila kazi ina changamoto zake. Yeah, kwa mimi nahisi ni kachangamoto kadogo kalitokea, lakini mwisho wa siku nashukuru Mungu all the things ziko sawa. Lakini at the end of the day The song is out and the mixing and everything is fine. Oh, Abba is the biggest producer. Imeandikwa na Mario. Yani this song is my favorite kwa kweli. And at the end of the day, kuhusu kuchelewa na vitu vingine vyote, mi nahisi ni changamoto tu za kazi ambazo huwa zinatokea, hata na wewe unazipitia sometimes kwenye kazi yako, no?
Oh.
Yes, so yeah.
Maua amenijaza ya?
Yeah. No, sijakujaza, nimekueleza. Ama uongo kwamba wewe haupitiagi changamoto, ama wewe is just jandalandizi smooth.
Kuna tofauti ya nini umesema?
Yani kuna
Kuna tofauti ya siri na
na privacy.
privacy and secret.
Yes.
Sawa, nitaiweka hiyo undercover. Mengine nikaeleza hapo, si unajua itachafua hali ya hewa.
Kama nini?
Kama nini? Ngoma yako ya kizazi sana. Fanya kama una bless kwa hewa, then kama kuna chochote nataka kushare.
Okay. Nakuelewa is my brand new song. Imetoka leo, chini ya producer Abba and imeandikwa na Mario. Yes, the guy is very talented. Anaimba sana na ana nyimbo yake inaitwa Dakugumu. He's very nice. Yes, and pamoja na video inatoka hivi karibuni, nimefanya na Hanscana.
Oh yeah.
Yes.
Mario umemlipa kwa, I mean, kuichora ngoma.
Yeah.
Oh yeah, kizazi sana. Anything you wanna share?
Anything I want to share? Yes, I want to tell you guys, kama kuna mtu yote anataka kujua anything about me, kuna nyimbo yote, nyimbo ya Nakuelewa ndio imetoka leo, kama kuna mtu anataka kuijua, kuiona, Instagram, Facebook, Twitter, kote natumia @MauaSama. Hivi karibuni nitatoa link ambayo utaenda moja kwa moja kwenye bio zangu zote, and then uta click pale, itakupeleka moja kwa moja kwenye jinsi ya kuidownload na kusikiliza nyimbo yangu mpya. Bless.
Kizazi sana.
Yes.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, brand new right here for the very first time, kwa mara ya kwanza kwenye show la Kibabe The Playlist, Maua Sama inaitwa Na Kuelewa na imetoka leo tu studio na moja kwa moja imepenya mpaka kwenye radio. Hii ni fresh from the oven, you already know, hey.
The playlist.